Wewe nikikuacha utarudi kwa yule mshenzi mwenzako. Twende zetu hapa. Sikiza Zuu. Basi nisikize. Sio kama mimi nakutakia mabaya. Mimi ni babako, nisikize wakati mwingine. Mimi Zuu nakutakia maisha mazuri wewe. Mimi nikaondoka hata leo, nataka nikuache kwenye mikono salama. Fanya hivi Zuu, yule mwenye nakufuata hapa ni mtu mzuri na ameendelea kimaisha. Nikutakia maisha mazuri. Mimi nimechoka umaskini huu. Twende ndani bwana Zuu.
Sitaki kwenda huko mjini.
Wewe utanifanya nikutandike makofi sasa. Mimi nakuongelesha vizuri lakini usikii kabisa. Sasa twende huku ndani.
Nikiishi hapa huku ndani.
Hakuna kuishi hapa. Sasa fanya hivi, maana unanizidi sana, unanipanda kichwani wewe. Na kufungia sitokuacha, maana nikikuacha mlango hivi utarudi kwa yule mpumbavu mwenzako.
Sitaki kwenda.
Utakaa hapa ndani wewe. Huo ujinga wako umenichokesha kabisa. Mimi wakula kila siku kisambu, kila siku kisambu, mchunga. Mimi haya maisha haya. Hapo ufungui hapa. Maisha kila siku kisambu, mchunga, nikibadilisha ni mrenda tu. Yapiga. Halo. Naam. Hapo hapo. Hapo hapo kwenye junction hapo. Hapo kwenye junction. Kuna watu wa mapikipiki hapo. Dakika 2 tunafika. Sasa hivi nakufikia. Haya, sawa.
Babji alilia kimya, akiangalia unga ukikauka. Mikono yao ilikuwa safi, lakini siku
Wezu, mbona walia humo ndani?
Mfungulie.
Umfungiwa nani mwanzo?
Fungua.
Haya, umfungiwa nani mlango mwenzangu saizi?
Si huyo babangu amenifungia.
Tena? Haya, sasa umfanya nini mpaka umfungiwa mlango?
Wasema niende mjini sasa, mimi sitaki kwenda.
Hutaki kwenda mjini kisa Zuu? Hujui mjini ndo kwa mambo mazuri yako huko yote.
Mimi sitaki.
Nenda mjini Zuu. Mimi mwenyewe nataka niende huko mjini, lakini ndo hivyo sina mtu wa kunipeleka. Wewe nenda mjini. Babji atakupa nini sasa?
We nitamwachana nani alafu mimi sitaki kama atakwenda wewe.
Nenda, uwajue ukifanikiwa pia wewe Babji mwenyewe waje umchukue muende huko huko.
Usinichanganye niache.
Sasa wewe waenda wapi na mlango wenu hujaufunga? Nenda kwa Babji na mimi nauacha hivyo hivyo.
Babji alilia kimya, akiangalia unga ukikauka.
Kuna nini mzee?
Huu mlango nilikuwa naufunga na shangaa upo wazi.
Sasa inaweza kuwa ni mwizi ama?
Hata huku kwetu hakuna mambo ya wizi.
Ehe.
Ona. Fanya hivi. Acha mimi nikupatie kitu, usubiri hapa kwenye kivuli. Nadhani kashatoka kaenda kutafuta kuni. Sasa hivi tu, sawa?
Nitashukuru. Sawa.
Yeah.
Harakisha maana kuna jua. Mitaa imetulia. Msichana I hope atafaa.
Na kuna joto, acha hili koti niliacha hapa. Siwezi enda na koti kule kila mahali joto kali.
Asante sana. Nikusubirie hapa.
Naomba nisubirie hapa. Dakika kama 2 tu nampata sasa hivi. Sawa?
Haya, sawa sawa.
Hapa hapa tu sasa hivi nampata, sawa?
Haya, basi usichelewe.
Siwezi kuchelewa dakika 2.
Unajua watu wa mjini tuenda na wakati.
Sawa sawa.
Haya.
Akiangalia unga ukikauka, mikono yao ilikuwa safi.
Sasa una nini?
Vipi na babako na mambo gani sasa?
Yule babangu niachie mimi, nitamalizana naye.
Amaliza naye vipi?
Nitaongea naye mimi.
Ama vile mimi sina maisha ndio maana mwanifanyia hivi.
Au usiseme hivyo.
Sasa mwanifanyia hivi. Mimi sasa sina hata amani, siwezi keti na mtu wangu. Dakika 2 huyo, dakika 2 huyo. Maisha gani?
Usijali, mimi nitaongea naye. Naambia nakupenda wewe peke yako. Sawa?
Babako anzidi sasa, sio maisha mazuri sasa ambaye atakanifanyia mimi.
Yuko hivyo yule mpaka uanisinya sasa hivi. Mwache. Usikasirike, usikuwe mnyonge, sawa? Mimi niko wako, si ndio? Si ndio?
Lakini sasa kila time tukiwa pamoja waje wa kuchukua, hatuwezi hata tukaketi tukamaliza siku, lazima nkuja. Oh, mtoto wangu sijui nini, we una maisha, mi sina maisha, kwani mi ndo ninapanga mamu?
Ni Mungu, tutayatafuta maisha, sawa? Tutatafuta pamoja.
Nasikia vibaya wallahi, tena sio poa chenye wafanya.
Usilie basi, utafanya mimi nilie pia, sawa?
Ni uchungu, si eti nalia, nasikia uchungu venye mwanifanyia.
Najua, nyamaza basi.
Mpaka saa zingine najiuliza ama ni mtu yakosea kupenda mtu he?
Nakosei.
Lakini
Ndio hivyo sasa, mimi nitafanyaje?
sio poa kabisa anavyofanya.
Naelewa basi, nyamaza.
Yeye ingekuwa yeye yafanywa hivyo, ingekuwa yajisikiaje?
Wezu, haya wafanya nini hapa? Yaani mimi nakutafuta huku kule huku kule, kumbe kuna huyu mshenzi mwenzako hapa. Mimi nilikukataza kuhusu huyu mshenzi, atakupatia nini huyu?
Usimwambie hivyo.
Atakuharibia maisha. Mimi sitaki kukuona na huyu mpumbavu. Analipi huyu? Viatu vyenyewe vya kutembelea mwenyewe vinamshinda. Atakupatia mahari huyu? Mwenyewe nyumba yao yalala nje ndani, nje ndani, akiweka miguu ndani kichwa kiko nje, akiweka kichwa ndani, huyu atakusaidia na nini? Hebu twende hivi, kuna wageni kule nakusubiria.
Lakini baba,
Wewe usitake nikafanya kitu serikali ikakosa kunipatia nani kabisa. Usifanye nikafanya jambo gumu hapa.
Babji, Babji basi.
Twende zetu hebu. Twende zetu, achana na huyu. Huyu ndo alikuzama nikupelana mimi. Na wewe kijana unajifanya usikii wewe. Nitakufanyia kitu watu wote kijijini hapa wataniona mbaya wewe. Na kuangalia tu.
Baba,
We, na naona maisha hapa kijijini yamekushinda. Ipo kitu nitakifanya kwa ajili yako. Jinga mmoja wewe.
Babji,
Na usinitumulie miji macho yako hiyo. Miji macho hiyo kama uteo. Mpuzi mmoja.
ngoja.
Hebu twende huku, ngoja nini yule atakupatia nini? Hebu nimekwambia twende, kuna mtu ya kusubiria huku.
Baba,
Yule atakupatia nini? Maisha yetu yenyewe unayaona jinsi yalivyo.
ngoja.
Hebu twende huku bwana Zuu. Mimi sitaki kuteteshana teteshana na mtu. Maisha yake yenyewe ya ukapuku yule. Tunataka tubadilishe hali za kwetu nyumbani mama.
Lakini.
Ah, achana naye yule. Ah, amenichosha mimi.